Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dada yangu Mwalimu Asia, mama yetu, mama yangu, mwalimu mwenzangu, mke wa mudiri wetu, akina mama wote mloko kwenye jukwaa kuu, pamoja na mama yangu mzazi, ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu mnaonisikiliza, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana. Nisamee Mwalimu Asia, wakati umetoa wadhi umetuasa kwamba kila mchunga ataulizwa juu ya uchunga wake. Lakini uchunga uliozungumzia haukuwa uchunga wa familia peke yake. Haukuwa uchunga wa mama kwa watoto au baba kwa watoto. Lakini vile vile uchunga wa mtu aliopewa mamlaka ataulizwa aliyatumia vipi mamlaka yake. Na mimi ndugu zangu, kama mbunge wenu, nawiwa kuwakumbusha machache kama mbunge, kwa sababu ipo siku mbele ya Mwenyezi Mungu na mimi nitaulizwa juu ya ubunge wangu niliufanyia nini. Aliposimama mke wa mudiri alisema yeye ni mwanafunzi wa Mwalimu Asia, na alikuwa anaona uzito kutoa maneno mengine juu ya maneno aliyokuwa ameyatoa Mwalimu Asia. Lakini mimi ndo maamuma kabisa kwa yale yote ambayo yamezungumza na Mwalimu Asia, yamezungumza na mke wa mudiri. Mimi nani? Mimi nani nianze kutia maneno kuyaharibu? Yamezungumzwa maneno mazuri, mazito ambayo kwa kweli ni waombe na niwasihi sana ndugu zangu, tuyachukue, tukayaishi, tukayafanyie kazi ili vizazi wetu viweze kustaarabika, lakini kubwa zaidi ili vizazi vyetu viweze kuona pepo ya Mwenyezi Mungu. Hatutaweza kwa namna yeyote, hatutaweza kwenda kuifurahia pepo ya Mwenyezi Mungu yenye mapambo, yenye furaha, yenye raha ya kila namna bila kufuata yale ambayo wenzetu ambao wamesoma dini vizuri wanatuelekeza. Kwa hiyo niwahimize sana kusikiliza, si kusikiliza na kwenda kuyaishi pia yale yote ambayo tumeelekezwa na viongozi wetu. Kwa sababu ya muda, Mwalimu Asia, naomba nizungumze jambo moja na nakazia tu, mengi nimeshayazungumza. Ili tuweze kuwa na imani na dini iliyosimama, lazima tuwe na amani, lazima tuwe na amani, tuwe na uhuru katika maeneo tunayofanyia ibada. Laiti kama kungelikuwa hamna amani Tanzania, hamna amani Lukozi, hamna uhuru Lukozi, Mwalimu Asia, leo tusingeweza kufanya hadhara hii. Na neema hii ya amani, neema hii ya uhuru tulio nao, kuna watu walivuja jasho na damu ikapatikana. Lakini kuna watu mpaka sasa wamekaa kwenye maeneo ya mipaka ya nchi yetu wakilinda amani hii, ili sisi tuendelee kuabudu kwa amani, ili sisi tuendelee kuishi kwa raha mustarehe ndani ya maeneo yetu, ndani ya nchi yetu. Kwa mama zangu, wito wangu kwenu wa kwanza, tuilinde amani tulionayo. Unaweza kuniuliza, nailindaje amani nilionayo? Mbona hata bunduki sina, hata panga siwezi kulitumia. Amani hailindwi kwa silaha, mama zangu. Amani inalindwa kwa kutenda matendo mema. Ukifanya matendo mema, ukimfundisha mwanao kuishi katika maadili ya Kiislamu, Ukimfundisha mwanao kuswali, ukihakikisha kwamba kila ambacho ni katazo mbele ya Mwenyezi Mungu na familia yako inakatazwa, unaikataza, hakika amani tulionayo itadumu na tuendelea kufanya ibada kwa amani. Swala la Nabii. Ndugu zangu, amani tulionayo inatengenezwa na vitu vingi. Moja ya vitu vinavyotengeneza amani ni maelewano katika jamii zetu, upendo katika jamii zetu. Upendo sio tu wa kumpenda mwanafamilia au ndugu yako, lakini wa kuumia na jambo la mwenzako. Likitokea jambo la mtu mwingine likuume kama lilivyo jambo lako wewe. Ndivyo ambavyo tutaenda kuilinda amani. Mwalimu Asia, jana mudiri kuna neno alizungumza hapa wakati tupo kwenye maonyesho ya watoto. Alizungumza jambo zito sana kuhusiana na ugaidi. Ni misamiati ambayo haikuwemo katika maisha yetu. Ni misamiati mipya kabisa. Lakini bahati mbaya sana, na mimi niwaombe walimu wangu wa dini, ugaidi unanasibishwa na Uislamu. Ugaidi sio Uislamu, wala si matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anazuia watu kuua mtu ambaye hana hatia hata mmoja tu. Mwenyezi Mungu anazuia na adhabu yake ni kali. Sasa inawezekanaje tukubali wauawe halaiki ya watu, tuuite ugaidi na tunasibishe na Uislamu? Ni jambo ambalo haliwezekani. Lakini Mwalimu Asia, tuna watoto ambao wanatoka maeneo ya kwetu, Mlalo, Mtae, Lukozi, wanaenda Nairobi, wanaenda Mombasa kwa ajili ya kutafuta fedha, wanaingia kwenye hayo magenge. Sasa kwa sababu kwa mfano ametoka kwenye ukoo wa Sekiboko, watasema Sekiboko magaidi. Lakini si haina maana hiyo. Kwa maana akitoka Shamsu Maarif watasema Shamsu Maarif kuna magaidi. Lakini si maana hiyo. Ni mtu na tabia yake ambayo ametoka nayo, ameshindwa kujisimamia, ameenda kukopi tabia za wengine, mwisho wa siku ametuletea shida namna hiyo. Swala la Nabii. Lakini jambo lingine mama zangu ambazo nilipenda nilizungumze, amelizungumza mke wa mudiri kwa uzuri sana. Malezi. Siku hizi Lukozi tuna mwingiliano wa watu wengi sana. Wanatoka watu kutoka Arusha, kutoka Dar es Salaam, kutoka maeneo mengi ya nchi yetu. Wakija hapa tunaiga tabia zao. Na sisi tunatamani kuishi kama wao. Tunadhani wao ni wajanja. Tunaacha utamaduni wetu, tunaiga utamaduni wa wengine. Hapo ndipo mama zangu tunapopotea. Hapo ndipo tunapopoteza dira ya Uislamu na dira ya maadili ya Kipare na Kisambaa. Hapo ndipo tunakopotea. Kwa mimi niwaombe sana mama zangu. Naomba nifupishe, nimeona hadhara ndio inataka kuingia, lakini nataka niwaambie kwamba neema ya Uislamu, mimi mtoto wenu nitailinda popote nilipo, lakini nitaendelea kushirikiana na nyie popote mtakaponihitaji, na nitaendelea kuja hapa ni nyumbani. Na leo nimefurahi sana, na zaidi ya miaka 20 nadhani sijahudhuria hadhara ya namna hii nyumbani, lakini leo nimefurahi sana kuhudhuria hadhara hii pamoja na nyie, na nitamuomba Mwenyezi Mungu, namwomba Mwenyezi Mungu aendelee kunijalia niweze kuhudhuria hadhara hizi na tuweze kushirikiana katika mambo kadha wa kadha, mengi mnayajua tunayafanya pamoja, lakini kadri Mwenyezi Mungu atakavyojalia inshallah tutaendelea kuwa pamoja. Kwa ajili ya muda nawashukuru sana na naomba niishie hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana mbunge, Mungu akulipe kila la kheri.
Lakini mheshimiwa mbunge ameongozana na timu ambayo muda mchache tutakuwa nayo. Ameongozana na mheshimiwa mbunge mwenzake Mwanaisha Lulenge, ameongozana na mheshimiwa mbunge mwingine Mwentu Muzodo, lakini ameongozana na mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wazazi mzee almaarufu Jaingata. Asanteni, ni bahati yenu wana Shamsul Maarifi wa Lukozi, wamekuja wageni wengi wazito kwa ajili ya kuwathamini, na ninyi mnatakiwa mjithamini zaidi.